Rais wa Marekani Donald Trump ametoa tamko zito kupitia mtandao wake wa Truth Social akidai kuwa jeshi la Marekani limefanikiwa kuweka kizuizi kamili katika mlango bahari wa Hormuz. Trump amedai kuwa Iran inataka njia hiyo ifunguliwe haraka kwa sababu inapoteza kiasi kikubwa cha fedha, akisisitiza kuwa hatolegeza kamba hadi nchi hiyo ikubali masharti yake. Nikinukuu andiko lake kwenye mtandao wa Truth Social, Trump ameandika: "Iran haitaki mlango bahari wa Hormuz ufungwe, wanataka uwe wazi ili waweze kutengeneza dola milioni 500 kwa siku, ambazo kwa sababu hiyo ndizo wanapoteza ikiwa imefungwa. Wanasema tu wanataka ufungwe kwa sababu mimi nimewekea kizuizi, umefungwa kikamilifu, hivyo wanataka tu kujinusuru na aibu. Watu walinifuata siku 4 zilizopita wakisema, mheshimiwa, Iran inataka kufungua mlango bahari huo mara moja, lakini tukifanya hivyo hatuwezi kamwe kuwa na makubaliano na Iran isipokuwa tuiangamize nchi yao yote iliyobaki pamoja na viongozi wao." Rais Donald J. Trump. Trump anadai kuwa kizuizi hicho kimeifanya Iran kupoteza mapato ya takriban dola milioni 500 kwa siku. Amesema hatokubali kufungua njia hiyo hadi makubaliano mapya yafikiwe, akitoa onyo kali dhidi ya uongozi wa Iran. Kauli hii imezidisha taharuki katika soko la nishati duniani, kwani mlango bahari wa Hormuz ni njia inayopitisha takriban asilimia 20 hadi 25 ya mafuta yote yanayosafirishwa kwa njia ya baharini. Hii ni Dems Media, mimi ni Abdul Juma. Usikose kusubscribe, kutufuata katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok, tunatumia Dems Media. Mimi jina langu ni Abdul Juma. Tukutane kwa wakati mwingine kunako majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Bye bye.